Residents of Busia County are mourning the death of Benard Otieno, who was reportedly attacked at his home by unknown people. Incident has shocked the local community, with family members calling for justice and urging authorities to speed up the investigation.
Kujia kwangu mlango ndio tulikuwa tumefunga, tujui vile mlango ilifunguliwa. Saa zile walikuwa anatoka na simu akikimbia, time alikuwa anaruka fence, mmoja amesharuka, saa mwingine bado bwanangu alikuwa na struggle naye. Huyo mwingine kumbe amekuwa na kisu, ndo alikuwa anamdunga dunga na visu, hiyo visu zenye wamemdunga dunga hizo sita, akadungwa na kisu. Hiyo time alikuwa na struggle na huyo mwenye aliingia kwa nyumba. Huyo mwingine amekuwa juu kwa hivyo nayo alikuwa analinga mawe. Alikuwa analinga mawe na mtoto alikuwa hapa hivi. So mtoto akadodge mawe, mawe kabaki hapo hivyo. Alitoka tu kana ananiongelesha, kafika kwa gate. Kufika kwa gate akalemewa akaanguka hapo.
Suspect has been officially identified or charged in the connection of the case.
Busia County, mambo ya insecurity iko juu sana. Bodaboda wanauawa, vijana wanauawa, watoto wanauawa, wamama wanauawa. Sasa sisi tunauliza tunaishi nchi gani? So sisi tunaomba tafadhali tupewe usalama. Tunahitaji kulindwa. Tunahitaji kulindwa. Na si ati tunabembeleza. Tunataka kuona ya kwamba hawa watu wameshikwa. Sababu waathiriwa wamesema wako na evidence kwa simu. Na tunashukuru kwa sababu ma DCI wamekuja na wamecollect zile evidence zenye wanaweza collect.
Residents have also appealed for securities agencies to ensure those responsible are brought into justice and to improve security in the area. Reporting for Tastv, my name is Triza Mwende.